Jina naitwa Diana Wangeri, ni Head of Operations JNIA TB3.
Sawa, labda Diana, leo hii tupo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kuna vitengo vingapi ndani ya uwanja huu?
Kwa hapa kwa upande wa mamlaka tuna vitengo mbalimbali. Kwa mfano tuna kitengo cha uendeshaji ambacho ndo nimetoka mimi mwenyewe. Kuna kitengo cha usalama ambapo ndio wale wakaguzi. Kuna kitengo cha safety. Yani vitengo ni, kuna kitengo cha compliance. Kwa hivyo vitengo vinatofautiana na kazi zinatofautiana, lakini mwisho wa siku nia yetu ni kuhakikisha tunamfacilitate yule abiria na ndege ili aweze kusafiri salama kupitia katika kiwanja hiki cha Julius Nyerere International Airport.
Na labda kwa abiria wa mara ya kwanza, hajawahi kupanda ndege, hajawahi kuja uwanja huu mpya wa ndege, pengine hatua zipi ambazo anapaswa kupitia akishafika eneo hili la uwanja?
Okay, kwa kawaida kama abiria ni mara yake ya kwanza kusafiri, kwa hakika akifika eneo la kiwanja hiki atafika eneo la departure ambapo ndio abiria wanaoondoka. Akifika pale ataingia ndani. Akishaingia ndani kisha atafuata procedure ya ndege husika. Kuna ndege nyingine wanaanza kwa ajili ya document check wenyewe kabla abiria hajaenda katika dawati la kuangalia passport yake na tiketi yake. Kwa hiyo akitoka pale dawati la document check ataenda pale checking counter, atakutana na yule agent wa ndege ya husika, atamfanyia ile checking, ataangalia kama ana dokumenti zote ambazo zinahusika kwa ajili ya safari yake. Kisha akishajiridhisha, atamcheck in yule abiria, atamaliza, atampa dokumenti zake zote kwa ajili ya kusafiri, atatoka pale, ataelekea kwenye eneo la ukaguzi la security. Akitoka pale pia ataenda kwenye eneo la mpaka wa nchi ambapo ndio wanakokaa maafisa uhamiaji. Kwa hiyo pale katika eneo la afisa uhamiaji, afisa uhamiaji naye atajiridhisha kwa ajili ya dokumenti zote ambazo msafiri anazo. Kisha kama afisa uhamiaji ataridhika nazo, atamruhusu yule msafiri, atapita, atavuka mpaka, ataelekea eneo la ukaguzi wa mwisho kwa ajili ya security. Baada ya pale ataelekea lounge kwa ajili ya kusubiri kuingia kwenye ndege tayari kwa safari yake.
Na pengine hatua zote hizi zinaweza kuchukua muda gani?
Inategemea, lakini kwa mfano ndege ya kimataifa, muda ambao inatakiwa kufungua wakati wa checking inatakiwa ifungue masaa 3 kabla ya departure time. Kwa hiyo ile abiria anatakiwa afike hapa kiwanjani masaa 3 kabla ya muda wa ndege kuondoka. Ndio muda ambao ni standard ambao watafanyiwa checking kwa muda wote na procedure yote, ambapo mpaka ule muda wa kuondoka ndege yule abiria atakuwa ameshafanyia procedure zote. Kama kuna tatizo lolote hapo katikati litakuwa limeshatatuliwa na abiria atakuwa tayari kwa ajili ya kuondoka.
Umezungumzia swala la mpaka. Tunajua ile mipaka mingine ya nchi kwamba mtu akivuka upande fulani anakuwa yuko jamhuri ya eneo fulani. Na je, kwa upande wa uwanja huu wa ndege, mpaka uliozungumzia wewe ni hii ambayo tunaifahamu ama?
Kwa upande wa kiwanja cha ndege tukizungumzia mpaka, ni kwamba ukishamaliza procedure zote za kwa ajili ya kusafiri, utafika eneo la kuondoka na eneo la afisa uhamiaji. Kabla hujavuka eneo la afisa uhamiaji pale, kwa kawaida kuna borderline. Ile borderline ukishaivuka, ukishaenda kwa afisa uhamiaji, akishakuruhusu, akishaangalia dokumenti zako zote ziko sawa, akishakuruhusu, ukishavuka zile docs za immigration, ni kwamba tayari umeshatoka nchini, tayari kwa umeshaingia ile nchi ambayo unaenda.
Okay, kwa hiyo mtu akishavuka pale, kwa hiyo sawa sawa na tayari kama yuko kwenye hiyo nchi ambayo anaenda,
Ameshavuka mpaka tayari. Kwa hiyo atachukua ile procedure, atafika boarding lounge, akisubiri pale muda wa kuingia kwenye ndege. Let's say kwa mfano leo hii nimetoka nimeingia hadi kwenye ndege, kwa mfano tumekuta ile ndege pale. Nikishaingia kule kwenye ndege ile ambayo inaenda ile nchi ambayo ni husika. Nikishaingia kwenye ile ndege tayari niko kwenye ile nchi ambayo ni husika. Kwa hiyo chochote nitakachofanya nitakuwa nafanya kwenye ile nchi ambayo ni husika, sio Tanzania.
sio Tanzania.
Yeah.
Na labda kuna changamoto zozote ambazo zimepatikana ama ambazo mmepitia katika kipindi hiki tangu uwanja mpya huu Terminal 3 uanze kufanya kazi, hususan kutoka kwa abiria?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tangu tumefungua hiki kiwanja tumejitahidi sana. Changamoto zimekuwa ni chache sana, yani chache sana, na wakati mwingine hamna kabisa, kutokana na upya wa kiwanja, kwa sababu ukiangalia operation za hapa ni tofauti kabisa na operation za kule Terminal 2. Hapa tuko more advanced. Kwa hiyo ukilinganisha operation za kule na huku, kuna wakati mwingine unakutana na challenge hii, unakutana na challenge hii. Yes.
Na pengine unawaambia nini Watanzania lakini pia na watu wa nchi nyingine, nchi jirani kuhusu uwanja huu wa ndege?
Hakika ningewaambia Watanzania tuna cha kujivunia. Hakika tunacho cha kujivunia na uwanja wetu uko mzuri sana, na kwa sasa hivi tunaweza kupata ndege nyingi zaidi kutokana na ukubwa wa kiwanja chetu, eneo letu. Ukiangalia huku ndani kama tulivyoangalia eneo la departure, ukiangalia eneo la arrival sasa hivi ni tofauti kabisa na kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma kule Terminal 2. Ukilinganisha eneo la kule na la huku, hapa tuna nafasi kubwa kabisa kwa ajili ya abiria wetu na mandhari nzuri zaidi. Kwa hiyo nawaambia Watanzania kwa kweli kwa sasa hivi tunacho cha kujivunia, na pia tuko katika hadhi ambayo sasa hivi tunaweza na tunashindana vikali vilivyo na wenzetu, majirani zetu ambao walikuwa na viwanja vizuri. Nafikiri cha kwetu sasa hivi ndio kizuri zaidi kuliko vya kwao.